Jambo ambalo limetukela sana na kila mwanabiashara ambaye ako hapa, hilo jambo linatukela, ya wageni ambao wanaingia nchini na wanakuja wanachukua biashara zetu. Hapo tunataka utusaidie kutengeneza policies kama vile ulisaidia wana muziki. Utuhakikishie ati kuwa wale wanaingia hawachukui biashara kubwa na biashara ndogo. Utuhakikishie kama vile inaendelea pale Dubai, pale inaendelea Sudan na kwingineko, ati mtu akitaka kuja kufanya biashara Kenya anapitia mkono ya citizen of Kenya. Kweli ama si kweli? Pigeni makofi hapo. Jambo lile lingine ningetaka kusema hapo hapo tu kwa biashara, tunaona mahali Kenya, kama Kenya Power na kwingineko, ukienda kufanya tenda unakuta sana ati tenda iko na wageni, wageni ndio wengi kuliko wa Kenya. Hapo tungependa utuhakikishie hiyo. Nikimalizia nataka kusema Raila na M-Pesa. Raila na maendeleo mashinani, pesa mashinani. Elimu kwa watoto.
Vizuri waongee, lakini wale wengine nitaita dakika 2 kwa sababu tunataka kusikiza kutoka kwa watu wengi sana. Nataka ku appreciate tuko na kikundi cha wale ambao ni specially abled, na nataka kuita chairman wao ambaye anaitwa Bwana Manyeki, ukaribie hapa ili uzungumze na karibu sana. Tumpigie makofi akija.
He mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro.
Our Right Honorable former Prime Minister and the fifth incoming President of the Republic of Kenya, all protocol observed, our leaders, majina yangu ni Shuru Manyeki, mimi nimetoka Kiharu, mahali inaitwa Kambero, na mimi ndio chairman wa Azimio la Walemavu Kenya mzima. So baba, nakuhakikishia kwamba walemavu tuko wengi sana, na ile maombi tunakuombea ushike hii kiti ya rais. Kuna mambo mingi sana tumewasiliana na pia ofisi yako hiyo ingine ya ODM, tumesoma katiba zote zenye tumetengeneza pamoja and we are willing to work with you. Kuna mahali nataka kuguza kidogo. Kuna walemavu wenye wanaishi nyumbani na kina mama au watoto au mama, hakuna kazi wanaweza fanya. Wamama ana shida hapo na mtoto hawezi enda kazi, hawezi enda fanya jambo lolote. So nakuhakikishia hao mama wanaumia sana. So tunaomba hao mama waangaliwe, na kama mtu ako na mtoto mlemavu utengeneze mahali hao watoto wanaweza kuwa wanakuja wanafundishwa ama wanawekwa siku mzima alafu wanakujiwa jioni, ndio at least huyu mama aweze kufanya kazi. Jambo lingine ni mobility equipment. Hizi vitu tunataksiwa pesa mingi sana. So tunaomba serikali yako ukiingia, tafadhali all the mobility equipment ziwe free. Kitu ingine na kuhakikishia walemavu wote wa Mount Kenya, mimi ndio chairman coordinator from that side, na najua umeongea na wote Meru, Isiolo, Kisumu, wapi. So na kuhakikisha kura za walemavu uko nazo. Jambo ingine ni unajua kuna watu mnaonaga watu walemavu huko juu wanatusitusi baba hapa. So nani anaweza tusi mzazi?
So tunaomba hata kama unapiga siasa zako, piga siasa zako venye unajielewa, lakini wacha kuhusisha matusi, ni kweli? So nafikiri yangu ni hayo tu, na nitarecognize wa vice chair, simama wakili Warogo Mwangi. Huyo ndio vice chairman wetu, ni blind haoni, so lakini tunamu appreciate, tuko tumeshikana walemavu na tuko na nguvu. Mama County, asante sana kwa ile kazi unafanya kutuunite na kutuleta pamoja. Sasa mjue kila mtu, mimi nilipataga accident nikakatwa mguu, so everyone should know we are all casualties of what is happening. So mimi nawaombea kama mtu akipata accident, mnajua wheelchair ni pesa ngapi? Ni 30,000. So ukipona inakuwa waste. So tunataka at least kwa serikali yako through Ministry of Health wheelchair zikuwaga zinapeanwa free, mtu akipona anarudisha. So niko na watu karibu 40 wanahitaji wheelchair. Kama uko na wheelchair ujue venye utanipatia. Kama uko na mlemavu hajaregister atapiga kura nijulishe. So nitakuwa hapa mbele, so come, nitakupatia namba yangu tuone venye tutasaidia mlemavu. So we want to cover each and everyone in this Kenya. Jambo la mwisho, Your Excellency, tunaomba the next government coming, tunataka kuna zile viti 5 viti za serikali, we are always given 5% of those seats, na mingi unajua venye zinaendaga, hiyo tutazungumza hapa, but we need an executive office from your side yenye inachunga, ina make sure kama ni Kenya Power tuko na walemavu, kama ni county government tuna make hao watu wako sure wamepewa kazi huko. So kuna makazi mingi sana, hata parking attendant, hata wheelchair anaweza enda asimame hapo, watu wakuja walipe parking. So kuna jambo mingi sana walemavu wanaweza fanya. Jambo la mwisho, nasikia watu wakiongea mambo ya wheelbarrow. Mimi ukinipatia wheelbarrow nitaenda nayo namna gani? Eh? So just think. So tunataka mwenye anatuelewa, baba already asha tufikiria mambo yetu. So tukiambia mtu ati utapewa wheelbarrow, nimeona mlemavu mwingine hapo ako na nini, ako na crutches. So hebu niambie tukipewa wheelbarrow tutaelekea wapi? So nawaomba baba, tunakuomba, tutakuwa na wewe Murang'a na tutakusupport. Mimi nashikilia about Kenya yote, Kenya mzima, tunaitwa Azimio la Walemavu. Mimi ndio nimesimamia yote, tuko pamoja. Asante sana.
Asante, asante sana, tumpigie makofi. Na kwa sababu tuko na amesalimia baba, sasa kwanza kutoka kwa Mama County nitakupatia wheelchairs 50. Kwanza tuanzie na hapo, alafu tutaendelea. Tunataka kumuita mwingine na nataka kusema mko live kwa station nyingi. Kwa hivyo wewe ukiitwa kuja hapa ujue unazungumzia watu wa Murang'a na pia Wakenya wote. Na Wakenya wanataka kusema Murang'a wamesemaje. Kwa hivyo next person nataka kumuita Mwalimu Julius Kamau. Aje atuambie CBC inafanya kazi, haifanyi kazi, walimu wako na sisi, wako na sisi. Mpigieni makofi mazuri. Kutoka Mathioya County. Karibu mwalimu.
Thank you, Your Excellency, Right Honorable Raila Amolo Odinga, distinguished ladies and gentlemen. Hamjambo. God is good all the time. My name is Julius Kamau. I'm from Mathioya, but I represent teachers in Murang'a as the Executive Secretary, Kenya National Union of Teachers. Nataka nianze hivi. When people talk of the wheelbarrow and we are talking of education, those things are parallel. Sioni kama kuna wakati wheelbarrow na masomo zitapatana mahali. So I want to start from there. I want to bring greetings from the teachers I represent. I can see some teachers here in the house. And I want to unequivocally state that the teachers are behind Azimio. Walimu wako nyuma ya Azimio. In fact, we are at your beckon and call, Your Excellency, because as teachers, we have learned from our past experience that we cannot be out of the government of the day. We cannot afford to be out of the government of the day, outside the government. Tulijaribu wakati mwingine, but we failed miserably. So we don't want to go that route any other time. We know, Your Excellency, you have a soft, soft spot for the teachers of this republic. Labda watu wengi hapa hawajui, that Her Excellency Ida Amolo Odinga was a teacher, and I think she still has a TSC number up to today. So we have a soft spot for teachers, and we know what you did to the teachers of this republic, especially when our leadership took us into what we can call political limbo. You played a very great role, and that is exactly why we are standing in front very strongly, still helping teachers of this republic. We would like, as teachers, now that we are pledging to support you, when you become president, and I want you to underline the word when, not if, when you become the president of this Republic of Kenya, there are some issues that as teachers, we would feel great if they are addressed, or if they were addressed. Number one, I want to start with what Mama County has talked about, the CBC. We are behind the CBC, or we support CBC 100%. However, there is one thing that is happening that we believe as teachers we need to have our input. When we come to domiciling of grades 7, 8, 9 in junior secondary school, I think there is a mismatch somewhere. Number one, these kids are very young. You can imagine a class 7, after graduating from class grade 6, you take your luggage, you go all the way to some faraway place in the name of domiciling of CBC, grade 7, 8, and 9 in high school. Number two, we believe in primary schools, there will be very many classrooms that will be left empty. So we want a domiciling of grade 6, I mean grade 7, 8, 9 in primary where there is infrastructure. And again, we want the government to spend the money that it could have spent on construction of classrooms in maybe enhancing the salaries of teachers and, of course, building the nation. The other thing, as I finish, I don't remember the last time that capitation of FSE, which you started with Mheshimiwa Kibaki. So we are urging you, when you become the president, to review. We would like to review the delocalization of teachers. I remember the president is in record talking of how delocalization would distract families of teachers. So kindly remember to look into that issue. And finally, protection of the labor movement, because we believe labor movement plays a very great role here in Kenya and across the whole republic. It is the only thing that has revolutionized the world, remembering like the Akina Tom Mboya and other people. The very, very final, if you want to information to trickle down to the villages where we are, which is the best route to use? It is the school, because schools are across the whole republic in every village in this country. And I want to reiterate the fact that the teachers are behind Azimio na tuko na Azimio hadi mwisho. Asante sana.
Asante sana. Na sisi tukutume kwa walimu, let us register our young people wale ambao wamefikisha 18. Nĩtiguo tumateithie kuoya kura niguo baba agakorwo na kura njiganu. Ndĩrenda gwĩta Peter Kegia again to come and speak on behalf of the musician. Na tondũ andũ nĩ maikarĩte thĩ mũno, DJ unakuwa mchapchap unapiga wimbo as Kegia comes in, and please 2 minutes each ndio andũ matikanoge mũno. Cheza hiyo wimbo ya Kegia. Haya.
Aya, inai. Shani Ariba. Yeah. Aya. Weka. Yeah.
Getini chini. Baba Raila Amolo Odinga, our fifth president, na kukaribisha hapa kwetu Gatanga on behalf ya wanamuziki. Kwanza nakushukuru, nakumbuka hii maneno tena, nilikushukuru tukiwa kwa Chairman Macharia. Kwa sababu ulitusaidia sana sisi wanamuziki kutengeneza maneno yetu ya Skiza, na kwa sasa wanamuziki wanalipwa vizuri. Tunakushukuru sana baba. Sisi wanamuziki wengi tuko nyuma yako na tutakusupport mpaka uingie State House. Mpaka tuna Beni Githae mwenye anasemaga tena tena mpaka State House. So baba, sisi tuko na wewe, sababu sisi wanamuziki ni marafiki wa rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, na so huwa tunafuata vile yoyote anasema. Hatuwezi kukulet down baba. Alituambia ni wewe na ni wewe mpaka mwisho. Tunaomba baba, sababu rais utatengeneza serikali, tunakuomba usisahau wanamuziki, na haswa kwenye secretariat yako tunaomba uweke mwanamuziki hata kama ni mmoja, ili awe analete shida za wanamuziki. So tukumbuke hapo baba, na sina mengi, na kushukuru na ninakukaribisha sana. Asanti.
Peter Kigia. Haya. Githae yuko huku?
Hapana.
Hayuko hapa. Nĩtũkũmũruta rwĩmbo rwa gĩtheru araina atĩrĩrĩ. Ndani, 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 to the State House, to the State House, mulima yote, baba tosha. Mwanyita wega hau? Nĩtũkũina ũguo? Ndani, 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 to the State House, to the State House, mlima yote, baba tosha. Onani hurira iruhi no thondeke rwimbo. Sasa nataka turudi kwa wamama tena. Nataka on behalf ya watu wa Murang'a, we supply water to Nairobi. Kuna mama nataka kuongea maneno ya maji ambaye anaitwa Jane Kamwaga. Mpigieni makofi. Tuangalie 2 minutes ndio nisisimame. Karibu.
Your Excellency, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sorry. Members of Parliament wale wako hapa na sisi, wafanyikazi wa serikali na viongozi wale wengine wote wako hapa. Naona chairman wetu wa Mount Kenya Foundation na andũ aitũ atongoria a Murang'a, mũrĩega? Mwathani arogocwo. Mimi kwa majina naitwa Madam Jane Kamwaga. Mimi kama mama, tena mimi ni mshikadau katika sekta ya maendeleo, hasa kuhusu maji. Na baba, nikisimama hapa nataka kusema vile mambo mazuri imefanyika katika Kenya mzima, lakini hasa Murang'a yetu, na tunashukuru president wetu Uhuru Muigai Kenyatta sababu ametupea wafanyikazi wa serikali katika Murang'a wakiongozwa na CS Macharia. Umeona vile amesaidia sana kutengeneza mambo ya barabara. Hapo tunashukuru sana president. Umeona watu wetu wa Murang'a, mumeona kuna barabara zimejengwa huko, kuna Mau Mau Road. Si mnajua? Ile mtiona Mau Mau Road. Ithiĩte rĩu tũnyitithanĩtie na Nyandarua. Na hapo tunasema ni asante sana kwa president wetu. Tena tunaendelea kushukuru sana, mimi nikiongea kama mama, sababu ametupea bajeti ya maji na ametupea mfanyikazi wa serikali anaitwa PS Wairago Wamae.
Huyo mfanyikazi amekuja, ameletwa Murang'a, lakini anafanyia Kenya mzima, atengeneze, aangalie maneno ya Murang'a sana kuhusu mambo ya maji. Murang'a is one of the ile maji inatoka Murang'a inaenda Nairobi. Na sisi kama Murang'a tunasema baba, sababu tunapeana maji nyingi sana Nairobi, hata sisi tuwe na maji ya kutosha. Tunataka kama ni tumeona miradi mingi sana imeanzwa na imeendelea, zingine zimemalizika, zingine hazijaisha. Kuna dams zimejengwa na kuna community based irrigation projects ziko. Tunaomba baba, kama those projects zinaweza ongezwa pesa ili zikamilike na iendelee kusaidia wananchi wa Murang'a. Na kuna jambo ingine muhimu sana tunasema Murang'a kuna damu moja inaitwa Murang'a 4, Maragua 4 Water Dam. Hiyo ndio itasaidia mambo ama shida yetu ya Murang'a ya maji yote. Na hapo baba, hiyo project haiko na pesa ya kutosha. Tunaomba ukiingia, na tunajua unaingia, nitaraingira kule State House. Tunakuomba uangalie mambo hiyo ya budget hiyo, iwekwe pesa mingi ili project hiyo ikamilike na ili watu wa Murang'a wapate maji. Ya mwisho, naona mama maito account ananitaka kuniambia nitoke, lakini nataka kusema nĩ tũrenda kuongererwo wĩra thĩinĩ wa Murang'a. Na kuna institution ya maji ilikuwa ijengwe katika Murang'a County. Na hiyo Murang'a Water Institute tunataka baba uangalie hiyo maneno, sababu hiyo shule ikijengwa itasaidia watu wa Murang'a, vijana wetu wataenda kusoma hapo, kuna kazi itaongezeka, sababu sasa kama sisi tukilima na hiyo maji itakuwa imetosha, tutakuwa tunauza mazao yetu hapo. Kwa hiyo baba, nĩtũragũcokeria ngatho gũkũ Murang'a nĩ kwega, na inyuĩ mũririkane haro ĩrĩa yakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, baba nĩwe wamĩhoririe. Githĩ tiguo andũ aitũ? Nĩ tũraria, nĩ tũkũmũnyita guoko na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na nĩgetha Murang'a itũ yagĩrĩre. Na twauga atĩrĩrĩ, baba ta baba ta. Asanteni sana.
Asante Madam Jane Kamwaga, na pia yeye anashikilia maendeleo na tunajua wamama wa maendeleo Murang'a chapter wako na baba. Nataka kumuita one of the university leaders kwa sababu tuko nao hapa na wameshikilia wewe baba. Nataka kumuita Laban Macharia, who is a student leader in our university. Laban, kama uko karibu, 2 minutes na DJ utayarishe wimbo ya Paul Waiganjo. Akimaliza kuongea Paul atakuja hapa, we sing one song. Na baba Paul alienda mpaka Siaya, kwa hivyo atatuambia alipata nini Siaya. Karibu Laban, tumpigie makofi.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister, gaka ithe tutirakĩiguana. Thank you very much, Your Excellency, the Right Honorable Prime Minister, your close friend, Honorable Peter Kenneth, our great mentor and a son of Murang'a, SK Macharia, our senior businessman, Peter Monga, government officials led by our CS Transport, Honorable James Macharia, and the PS Water, all members of Parliament present, led by our Iron Ladies, the County MP and my Kigumo constituency MP, all MCAs present, my fellow university student leaders led by Steve Chege, ladies and gentlemen, mũrĩega? Rekei tũgeithanie ũguo, mũrĩega? Anga ũrĩa ũtarangeithia na gĩthitũ njegeke, rekei tũgeithanie ũguo rĩngĩ, mũrĩega? I'm Laban Macharia. I'm the spokesperson of all Murang'a University students under the umbrella of Murang'a Student Association. Today is a great day. We are hosting Baba here. Na ithuĩ twĩ ta arutwo a Murang'a a university, we want to state it very categorical. We saw Baba fight very hard for us to have the Building Bridges Initiative Bill. Aciari aitũ, ithe mũtiũĩ kĩrĩa BBI yatũrehagĩra? BBI was giving us a 4-year HELB grace period And a 7 years tax holiday. Inyuĩ nĩ mũrathomithia ciana, ithe tiguo? Mwathomithia ciana ciathiĩ kũria mawĩra rĩ, cirerwo cithiĩ na experience ya mĩaka 10. Experience ĩyo mekũruta kũ matekũruta wĩra? Nĩ mekuona? So Baba was supporting the BBI bill and we greatly appreciate. And the only promise that we need from you, Baba, is that when you become the fifth president, and we have no doubt you will give us back the BBI so that our university students will get the HELB grace period and the tax holiday. Secondly, in Murang'a County, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ithuĩ twĩna andũ arĩa marutaga wĩra mũno, nĩguo? When our sons, a son like Mũnga wa Equity, hĩndĩ ĩrĩa maraheana kĩndũ gĩtagwo Wings to Fly, another learned fellow is giving us wheelbarrow. No twĩtĩkĩre? Korwo ciana icio ithomithagio nĩ Wings to Fly ciaheirwo wheelbarrow rĩ, tũngĩrĩha ta county? Nĩ tũngĩrĩ harĩa tũrĩ? So Baba, we want to rebuke the spirit of wheelbarrow in the greatest terms possible. Sidwe. Sid. Then finally, Baba, we as the university students from Murang'a County and Mount Kenya at large, hata sisi tunataka kukaa kwa serikali. We want to be on the table. We want to give solutions to our country. Na pia sisi tungetaka kukaa na wewe, tukae na president wetu Uhuru Kenyatta, tuangalie mashida ambazo zinakumba wanafunzi wa university and the young professionals, so that when we are composing the next government, tukue pia tuko part of the solutions to this country. And finally, nĩ kũrĩ development, nĩ kũrĩ mawĩra mangĩũka hatarĩ infrastructural development. We have our son, the CS of Transport. Baba, when you become the president, he has done a lot in our county. Please ensure that he's somewhere, and we will appreciate the young people of Murang'a County. Thank you very much, and may God bless you.
Haya, endelea DJ K.
Koma kuengai imangegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania andũ ndĩhagio nake nderirĩria gũgũtũkia.
Oya guoko gwaku ũguo.
Ndona ũndigĩte kanogio nĩniĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia.
Oya moko maku merĩ tuge Ngai nĩ Ngai mahinda mothe.
Mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ
Wĩitho wakwa mũrũmu
nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire
gatũrũme Taraga mehia mothe arĩa ndehĩtie tene nguoyaga ũnjohe.
DJ.
Asante. You may be seated all.
Nataka nichukue fursa hii niwasalimu nyote, mjambo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Murang'a. Majina yangu mimi naitwa Paul Waiganjo na nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Indeed, today is a great day that the Lord has given to us to rejoice and for sure to be glad in it. On Saturday, I mean on Friday, Saturday and also yesterday, Sunday, mimi nilikuwa huko Siaya. It was my very first time to be in Siaya, lakini ile ukarimu ambayo tulionyeshwa huko na hawa Wajaluo haikuwa mchezo. My brother Edwin, you won our hearts. Tulikuwa na Mheshimiwa Sabina na Mheshimiwa Kemunya and some other people that we went to do a voter registration awareness. Na ukweli ulioko ni kwamba sisi tunataka kukua kwenye serikali. Maana tulizunguka huko ndani tukaingia tukaingia tukaona kwamba when people are in opposition kuna tabu kidogo, lakini wakati ambapo watu wako kwenye serikali inakuwa ni rahisi na wanaweza kupata nafasi nzuri even to enjoy yale mambo ambayo serikali inapeana. Hivyo basi nawaomba watu wa Murang'a, gwitũ nĩ kũrĩa Nyandarua County, lakini mimi ni rafiki ya watu wengi hapa Murang'a. With all humility and love, ndamũthaitha tũrũgame na mũthuri ũyũ. He is the right man. He has all that it takes. And as we listen the voice of God, because the voice of people is the voice of God. And for sure, there is genuinity. Andũ aya matirĩ ũhinga ta tũmũndũ tũrĩa tũngĩ twana harĩa kĩanda, na ngoro ciao nĩ theru na nĩ maumũkaranagia. Twĩ kũu tũraiguaga ta twĩ gũkũ Murang'a na tũtirarĩ andũ aingĩ. Bwana na awabariki. The Lord bless you.
Asante sana, mpigie Paul Waiganjo makofi mazuri. Kwa wakati huu nataka kumwalika Saimo wa Jogoo, chairman wa all the bar owners in Murang'a County. Tumpigie makofi. Nĩkĩo kwambia tukwambĩtie gũtheria haha ũguo nĩguo Simon agĩũka akorwo he hatheru. Karibu sana Simon.
Thank you. His Excellency Raila Amolo Odinga, our fifth President of the Republic of Kenya, aka Baba, Governor arĩa me gũkũ, CS, MP arĩa me gũkũ, MCA arĩa me gũkũ, na atongoria othe arĩa me gũkũ, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Geithio ũcio mwene ageithio nĩ Saimo wa Jogoo. Hivyo ndivyo naitagwo baba, hivyo ndivyo najulikana Murang'a, na mimi ndio nimesimamia association inaitwa Barita. Barita ni Bar Hotels and Liquor Traders Association. Na sisi baba hatuuzagi pombe, sisi tunauzaga starehe. Ni vizuri kusema ukweli. Na mimi nataka kusimama nikiongea maneno ya watu wa biashara. Mnajua Murang'a ndio kumetoka wale watu wanapiga biashara hodari. Mboga ithe ndarĩ haha. Katiguo. Ona Jogoo ithe ndakĩrĩ o kuo. So watu wa biashara wako wale wako hapa, mwekuo andũ wa biashara, mwekuo. Mwekuo andũ wa biashara. Thengio, mwahũrĩra irũĩ rũkorwo mwĩ gũkũ. Nyinyi mnajua tinga imepanda mlima, kweli ama sio kweli? Si tinga imepanda mlima? Sasa tinga nianze kulima. Baba, watu wa biashara wale wako hapa, mtu wa biashara anatakaga kuwekwa pesa kwa mfuko. In your government, na tunakupatia hii kiti baba. Tunataka tukiingia bank na Moga hako hapa. Maneno ya bureaucracy mingi. Kama unakuwa ukifanya biashara, unapatiwa pesa, unaenda kufanya biashara, kufanya biashara. Ya pili baba, and this is a promise that baba, you have to promise to us as business people of Murang'a. In your government, we need what we call representations. At your county government, board wa biashara ni represented board-inĩ nĩ board wa biashara. Twĩ hamwe hau. Twakinya thirikari-inĩ ya baba, board iria ciĩkuo cia Nakada na iria ingĩ ciĩkuo tũgakorwo twĩ presented. Wagatatũ baba, na nikumalizia namalizia. Watu wa biashara wana maneno mingi. Baba, unajua tinga ikipanda, ikifika wakati ya lunch, dereva anaendaga lunch. Lakini tinga uanga ya ipoesi inaendelea kuli. Baba, code driver wakati hii code driver wa tinga baba, Tafadhali this time watu wa Murang'a tumejipanga na tunajua Baba Kodriver, angalia Murang'a is our time. Kana nĩ andũ agatanga Murang'a is our time. Thank you na nĩtũkũheo. Aha. Nikimalizia andũ aitũ, nikimalizia na nataka kuaddress wale waongozi watongoria wako hapa. Murang'a kumeanza kuingia counterfeits. Atongoria arĩa me haha na inyuĩ tondũ mũrĩ atongoria nĩ tũroi na njohi ĩrĩa njũru tondũ anake aitũ macokete kũhana magatuĩka kĩndũ gĩtagwo zombies, atĩ anake matienda kũruta wĩ iyo. Na muomba mkiwa atongoria wote wa Murang'a na macio manini na macio maingĩ, tuseme Azimio, Azimio, Baba fo, Baba fo. Thank you.
Mpigieni Saimo makofi mazuri. Tumesema Azimio, nĩ wega turirikane Azimio, inawezekana haiwezekani? Thank you muno. Sasa nataka tuende kwa wakulima, tondu Murang'a turi arĩmi na he mũrĩmi ũkumĩte kũrĩa Kangema ambaye anaitwa Samuel Mushono handũ-inĩ ha arĩmi on behalf ya wakulima kutoka kaunti ya Murang'a. Samuel, karibu sana. Na baba, unaona wakulima wetu vile wako digital, umewaona? Mpigieni makofi dakika 2, mpigieni makofi. Karibu.
Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku.
Kwa majina yangu mimi ni Samuel Muchoro Muragoli, nimetoka Kangema, ward ya Rwathia. Kwa wakati huu mimi ndio chairman wa CDF Kangema. Naona my older brother hapa, my neighbor, Bwana Muga. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi kama kuna mtu anakuchukia ni mimi. Na nilifundishwa na Kamaina Kamande 2007. Yeye ndiye alinifundisha kukuchukia. Maina Kamande 2007. Nakumbuka tukiwa starehe. Lakini sasa ya Mungu ni mengi. Mimi niko wapi? Niko hapa. Sasa kwa mapenzi ya Mungu, sababu Mungu ndio anapanga kila kitu. Na that's why tunalete proposal zetu. Ukipata kitu utupee, ikifika August utakuwa president. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mambo yetu ya wakulima, kaunti yetu ya Murang'a, tunalima chai, tunalima kahawa, tuna wafugaji wa ng'ombe, hata avocado na vitu, hata kuku. Hakuna kitu hatulimi. Shida yetu kubwa upande wa ukulima, hizi taxes zinawekwa. Unaona tax zinakuwa mingi. Unaona mtu anatoa mayai South Africa, anakuja hapa Kenya kuuza, anauza rahisi kuliko mkulima wa Kenya juu ya tax. Kila kitu inawekwa tax zinakuwa more. Sasa unaona sasa wakulima like nao ukiangalia chakula ya ng'ombe, hata sijui watu wanafuga ng'ombe, bei inapanda. Tafadhali Mungu akujalie ukalie kiti, utuangalie hizo viti. Mambo ya kahawa, mambo ya mimi nimekuwa director wa majani for 12 years. Najua shida ya majani. Majani chai ingekuwa na pesa mingi, lakini tax iko na 42 tax inachajiwa. So unaona hiyo pesa ingeenda kwa mkulima. Vitu kama fertilizer ikienda chini, tax iwe chini au iwe free, watu watapata the same kahawa. Sasa malilio yetu baba, ukipata hiyo kitu, sababu Mungu atakubali na utapata, utuangalie hizo vitu. Kuna kitu mheshimiwa wetu alikuwa amepeleka mjumbe wa Kangema, maximum return ya hizo vitu kama coffee, majani chai, ati ikikosa kufika this amount serikali itafanya nini? Itatusaidia. So ukiangalia like now kuna kitu imeenda vizuri. Like now tea, kuna kitu ilikuwa inaitwa DSO, ilikuwa inaua mkulima wa chai. DSO is direct sale overseas. Hiyo ilikuwa na cartel. Ati majani like now tea, ukienda tea unaweza kwenda Mombasa auction ukute tea ile inauzwa sasa ni ya mwezi wa 10.
Lakini unakuta mtu ako Pakistan ako na tea ya this January. Sasa nayo wale watu wananunua huko chai Mombasa, wanasema ile chai wanauziwa ni mtumba. Sasa wananunua bei ya chini. Bei ya chini. So hiyo hapo serikali ifanye vizuri kuweka DS, kumaliza DSO ndio watu wote wanunue majani auction. Secondly, serikali yetu haitafuti market the way nchi zingine za nje zinafanyaga. Unakuta nchi zingine kama China, serikali inasaidia wale watu wanaenda nje kuuza vitu zao nje. Sasa unakuta ambassador wetu, ukikuta kama here ambassador wa Amerika anaangalia maslahi ya Amerika. Watu wetu ni kama wanakaa kwa ofisi tu. Kwa nini ambassador akiwa China asitafute market ya tea huko au ya coffee? I remember wakati moja KTDA director walipeleka chai Amerika, walirudi kulipa pahali ya kutupa hiyo chai sababu hawezi kupata market. Tafadhali tuangalilie hizo vitu mheshimiwa, ukipata serikali utuangalilie maambassador wetu nchi zile wako wawe wakitafuta market ya vitu zile tunakuza hapa, kahawa, majani chai, avocado. Na kwa hayo machache nasema ni asante.
Asante sana, tumpigie makofi. Tunataka kusikia kutoka kwa professionals wetu wa Murang'a. Na DJ saa zile naita mtu sasa akikuja unacheza muziki ndio watu wanachangamka. Nataka kumuita Engineer Anthony Mureithi on behalf of Metumi Professionals, naye akuje dakika 2 azungumze. Tumkaribishe kwa makofi.
Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitũ nĩ mũmbi ndoĩ ndĩ mũnini.
Thank you, DJ. Thank you. Thank you. Thank you, DJ. Your Excellency, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Oyaore uru. Erokamano. Awinji Dholuo Martin, because I went to school in South Nyanza, mahali inaitwa Karachuonyo. So, Umor, Gendia. So welcome, welcome to Central Province and welcome to Gatanga. Nilikuwa nimetoka hapa Gatanga na nikakuja nikasomea huko. And I became an engineer because Nyanza is the hub of scientists. Si ni ukweli, Right Honorable? Thank you. The honorable members who are here, the CSs, and all protocols observed, on behalf of Metumi, I stand here as a professional, and I want to say one or two things very briefly because, as you can tell, we don't have a whole lot of time. What we want in Gatanga is that to make sure this time His Excellency Raila Amolo Odinga gets to the State House and become the fifth president of Kenya. Si ni ukweli? When you get there, because getting there you will, once you get there, there are few things we as professionals, we would want of you. First of all, make sure that all the professionals, especially the government officials, they undergo a refreshment of professional and ethics. Ndio ukianza, uanze at a platform where you have people who are observing ethics and professionalism so that you can be able to deliver the services to the whole nation. Kitu ya pili, I cannot fail to thank the current government and that CS Macharia is here. We, the people of Murang'a, we want to say thank you very much because you being included in the current government, we being the beneficiary of so many developments of roads. However, there is one thing that we want to ask of you. There was a road which we had requested to go through Murang'a kutoka Kenol, si ni ukweli? Umemaliza ile ingine ya Kenol Marua, but before you step out, kindly tumalizieni hiyo mipango so that We will be beneficiaries of that trunk which leads from Nairobi to the other regions of Mount Kenya. Also, I also want to thank the current government that we have the PS of Water, Honorable Wairagu, kwa sababu ya ile maji mumetusaidia pande ya Murang'a and especially Gatanga South. Si ni ukweli watu wa Gatanga South? Si mumekubali? So we want to thank you and appreciate you. However, we are asking that Your Excellency, once you get to the State House, please ensure continuity. Ndio hiyo mipango yenye iko tusisahaulike ati kwa sababu sasa uongozi umeenda pande ingine, isn't it? So hiyo mipango iko hapo, we would ask you to kindly make sure that they are completed, isiachwe nusu, because after 5 terms tutakuwa na wewe hapa. Sasa tutafanya audit alafu tukupatie ingine 5 umalize. Ni ukweli? Finally, because of time, I want to say that here in our midst, we have very, very honorable people who have become examples in this region in many aspects. Benki zote, pesa zote zinakuwa manufactured in Murang'a, si ndio? Mabenki zote zimetoka hapa Murang'a. So Baba, get one of our own from here so that they can go and manage in your treasury huko huko hizo macabinets. Ndio wachunge pesa ya watu wa Murang'a. Also, finally, if you become the president, Your Excellency, once you become the president, because you will, tunataka urudi hapa so that we can embrace you and welcome you as a president in this area, and also allow people from Murang'a to participate in your government, because we know we are ready now to sit with you or next to you your table in the State House. Si ndio watu wa Murang'a? So utupe mmoja wetu akukalisha hapo pamoja na wewe so that we professionals and people of Murang'a can become full beneficiaries of your leadership. Asante sana and may God bless you.
Asante, asante, tumpigie makofi. Enda usalimie baba, ni engineer kama wewe, kama wewe Muriithi. Rudi usalimie baba. Aya. Tunataka kumalizia, and I want to appreciate what has been said that the President, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, has done a lot kwa majani na kahawa, and that is ongoing work. So all we need is continuity. Ile kazi nzuri His Excellency has started would not want mtu mwingine akuje aharibu. That's why we have confidence in you that when you come, tutaendeleza na ile kazi Uhuru Muigai Kenyatta alianza. We have several directors who are here. Some of them, their terms are almost expiring, so we need those positions still to come back to Murang'a. So all the directors who are here, before I finish with the speakers, I just want you to stand. I acknowledge you. We have Karo Ng'ang'a, huyu ametoka Kandara na ako kwa Tourism Fund Board. Tumpigie makofi. We have Elias Mbao, na yeye pia ni director. Oh, ni doctor kwanza, na alikuwa in charge of our technical team ambayo tutafanya communication mwisho. Tumpigie makofi from Murang'a, Maragua and former MP, Maragua constituency. We have Betty Maina, who is director at the Water Services from Kigumo constituency. Tumpigie makofi. Waithira Muithirania weku? Eha, Waithira, eko Waithira. Yes, tumpigie makofi. Na yeye Waithira amekuwa pia director na tunashukuru sana. I know we have others, Honorable Kebi Gitura, we just want to appreciate what the government has done for us. Mheshimiwa, although he will have a chance, Rugama, we just want to tell you, Baba, that we had our directors also in the board. We have Honorable Gakure Monyo, tumpigie makofi, also from Gatanga constituency. Engineer Joshua Toro was also among our directors wale serikali yetu ilipatia kazi. Kwa hivyo tungetaka kazi iendelee namna hiyo, si ndio? Wale wataenda siasa, wengine wakirudi, sasa we replace still with the Murang'a people and we will appreciate. Ya mwisho nataka kuita our elders na tunataka kuwashukuru kwa sababu wao ndio walianza hii safari, wakakuja kule Bondo, Last weekend tulikuwa na elders wengine ambao ni Council of Elders ambao walikuwa Siaya, wameenda kukutana na wazee pale na wakaongea vizuri under the leadership ya chairman Wachira Kiago, but we have Murang'a chapter and I want to request the chair to come, na pia chairman uta recognize wale elders wengine because I appreciate we have Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama. So Chairman Peter Mareri, ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ ũke ũkuhĩrĩrie haha, tugaga palipo wazee hapaharibiki jambo. Na ya pili, tunafurahi tulienda kule Nyeri na hao wazee wakaruhusu vijana, wakawaambia sasa they can support you. So on behalf of all of them, and kindly recognize the others who are here, dakika 2. Tupigie mzee wetu makofi.
Asante sana. Muthuri Mugathe, mimi nitaongea na Kikuyu because as an elder ni wega kwaria ki Jacob, najua atasikia Kikuyu kwa maana yeye tunasema president wa tano. Ni wega muno maitu wa county. Njĩtagwo Mũcere wa Mareri kana Peter Mũcere wa Mareri, na niĩ ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Gĩthigia kana Mũkĩũrũ. Rika rĩakwa nĩ rĩa Mwangi na nĩrĩo tũrathana, ngaciarwo nĩ Maina. Athuri thai, thai rĩngĩ, thai gatatũ, atumia thayũ, atumia thayũ, nyũmba itũ thayũ, Mwangi na Maina thayũ. Thank you very much. Ngwĩciria nĩ wega ũguo mwaigua handũ-inĩ ha national chairman witũ wĩtagwo Wachira wa Kĩago na Ndũng'ũ wa Gaithuma arũgamĩrĩire kĩama Murang'a County twĩkuo tũrũgamĩrĩire elders, na ngwĩciria haha mahiga matatũ, Your Excellency, mahiga matatũ marĩa ma nyũngũ ya Mũgĩkũyũ, they are equally represented here. Mahiga matatũ nĩ kuga atĩa? Mũthuri, mũtumia na ciana. To mũthuri mona na mũtumia marutaga kĩ? Rutaga ciana. Nĩ wega mũno. Twĩna atongoria kĩama Murang'a County, nĩ njũĩ mũkũna ndiũĩ kana arĩ gũkũ, na athuri acio angĩ matongoragia mũhonge ũcio, ndĩrona engineer Ng'ethe na athuri ake. Nĩ wega mũno tondũ twĩ gũkũ, githĩ tiguo andũ aitũ? Mũthenya ũyũ nĩ wa kwĩra baba, ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, because pahali popote kuna Mkikuyu anaongea ametoka Murang'a. In the whole republic. Ona wa mũigua arĩ Trans Nzoia alitoka wapi? Murang'a ndio kihumo, Murang'a ndio mother, ndio origin ya Mkikuyu. Na that's why we are saying sisi kama Wakikuyu, kama watu wa Murang'a, tuko na baba kama president wetu, na baba to ona muthuri Mugathe. We will be addressing you muthuri Mugathe. Koguo nĩ ũndũ wa wĩyathi witũ ũrĩa wambĩrĩirie gũkũ Murang'a, ũkĩrũĩrwo nĩ njamba citũ cia rũrĩrĩ icio ciakomire na igĩtiga marĩtwa General Kago wa General Ihũra, nĩ tũraiga mamame gwĩkaga atĩa? The second liberation, baba, hapa ndio wewe sasa umeingilia. Uongozi yako ilianza mapema. Mutongoretie na andũ acio mwarĩ nao, akina Kenneth Matiba, akina Rubia, akina Anyona Museti, hata Raila Odinga. Tunakumbuka sana wakati mlitupatia the second MOU ya Mũgĩkũyũ nĩ gũita thakame. Na ndĩrĩ Mheshimiwa Maina Kamanda ũndũ ũcio nĩ twĩkĩte, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, president witũ wa gatano acoka rĩrĩa rĩũka hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ngwenda kũmũhetera athuri othe, tondũ ndikwenda gũteng'ũra, tondũ haha harĩ athuri matarĩ akia, matarĩ akĩ, matarĩ akia. No andũ tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũkũrwe witũ kũrĩa twaimire wa Nyagathanga, nĩ wega tũtuĩke preserve wega, tũcoke tuge atĩrĩrĩ, he mũndũ wagweta haha ũhoro wa njohi icio iranina andũ aitũ. Mũthuri Mũgathe, tũkĩheana kĩama, mũndũ ũrutĩte mbũri ya ndegwa, wĩra wake nĩ wa kĩ? Nĩ wa kwaramia rũrĩ. No tũtegwa twitũ rĩ, gũtirĩ ona kamwe karahota kũrũgĩra, tondũ nĩ twanyuire nyamũ ĩtagwo njohi, ona kona kamori kega atĩ gatingĩrũga, gatingĩrũgĩra. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nyamũ ĩyo ĩroka kuoha ndegwa citũ, tegwa twitũ, twehererio, tũcokerio kĩrĩa twanyuaga. Mũratira umĩte kĩgwai Kĩgwa-inĩ nĩguo tũhote kũruta wĩra na kũingĩria rũrĩrĩ. Athuri thai, thai rĩngĩ, thai gatatũ. Thank you.
Asante, asante sana Chairman wa Kikuyu Council of Elders. He, arume kwĩna mbu. Ah, oiga he tũtegwa tũrahota gwĩka atĩa? Hiyo Your Excellency, hiyo ni yetu ya nyumbani. Vijana wetu kwa sababu ya hii maneno ya pombe, nasikia kuna kazi wameshindwa, lakini tutaangalia hiyo kama wazee. Lakini most importantly, mzee amesema angetaka siku moja, na najua SK na chairman mnaweza panga ambapo wazee wangetaka kuwa na kikao na wewe ambayo sio ya watu wote, kwa sababu wazee kuna yale maneno ambayo wangetaka kukufanyia wewe na ni kwa ukarimu yao. Kwa hivyo anytime SK unaweza leta baba kwa wazee. Nataka kurecognize tuko na youth leaders ambao ni wa hapa kwetu, lakini leo tulisema youth wa mashinani waongee, but we have seen them at the national level, they represent us well. Tuko na Steve Chege, ako wapi? Asimame tu. Asante Steve, kijana ambaye amekuwa akitetea baba across the nation. Tuko na mrembo wetu Janet Ruthuku, simama. Na tuko na mrembo mwingine anaitwa Jane Jao. Ako wapi Jane? Jane Jao ni aspiring MCA kule Makuyu na pia ni msichana wetu hapa ambaye anatetea baba sana. Nilikuwa nimeambiwa kuna chairman wa bodaboda na sijui kama amefika, alikuwa amejaribu kutafutwa na Mheshimiwa Mbao, chairman wa bodaboda yote ya Murang'a ambaye anaitwa Peter Njora. Ni akinyire uka na haraka tu, na ufuatwe na Charles Maribe ambaye pia anawakilisha matatu sector. Nyinyi wawili 1 minute 1 minute, kwa sababu haitakuwa sawa kama hujasikia kwa chairman wa bodaboda. Hawa ndio wanatumiwa sana and they are our great supporters and we need to work with them. Tumpigie makofi mazuri.
Thank you DJ, DJ, DJ. Baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, President wa tano katika nchi yetu ya Kenya, pamoja na washiriki wenye wamekuja hapa, ningetaka kumsalimia. Hamjambo, habari zenyu? Mimi naitwa Peter Mwangi Jola, mimi ndiye chairman wa bodaboda Murang'a. Na sisi kama wana bodaboda, mkishikia bodaboda wengine wanaona mambo ambaye haina bali bali, ama sivyo? Lakini kwa muda huu sisi tumesimama kidete, na sisi tumesema hatubagui. Sisi tumebadilika, kama vile hapo kitambo tulikuwa tunatumiwa vibaya na wanasiasa. Sisi kama mimi kiongozi tunasema hivi, na pia huku tuko na kiongozi wa viongozi wa bodaboda hapa. Kama kuna mtu anaweza kutusaidia sisi kama wana bodaboda ni baba. Vile vile tunasema, mimi sifurahigi sana wakati napewa 200 ili niikule kwa muda huo, lakini waheshimiwa wenzetu tunampenda sana, lakini mkienda kwa na bodaboda, tafadhalini waulizeni nini mnataka muwafanyie kuliko kuwapatia 200 ili walete furujo katika nchi yetu ya Murang'a. Okay, 200 ni mzuri, lakini umenisaidia na nini? Tujengee kiwanda, utuandike huko wana bodaboda wapate kazi, ama sivyo? Ama sivyo? Na mheshimiwa, Baba, tunakuomba, manake sisi tumejipanga, tuko na vision yetu ya kuwa na petrol station mahali pale tutaenda kunywa mafuta ya bodaboda. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila, tafadhali twakuomba utushikilie. Hiyo ingine, taxes iko juu sana, iko juu sana. Sasa hii bodaboda inatoka 130. Manze tuko pale chini. Mheshimiwa, twakuomba ukichukua serikali, na tuko na tumaini ya kuingia kuchukua serikali, utatusaidia, ama sivyo? Kwa hivyo asanteni sana, Mungu ambariki, amtendee mema. Baba, baba, kimeeleweka sasa. Asante.
Mzee Maina Kamau amesikia kile. Mpigieni chairman wa bodaboda makofi mazuri. Na mkimwona hapo, he's a chairman overall of Murang'a County, so he can mobilize the young people for us. And what he has asked is possible, it is true, na tutawasaidia. Ile tuko sasa, wale waheshimiwa kwa hapa, ile tunaweza fanya kwa bunge kwa sababu ya maneno ya bodaboda, we'll do it now as we wait for the Baba the fifth kukuja. So there are some things that tutafanya na hawa waheshimiwa and we are doing a commitment. Karibu Matatu, karibu sana, 1 minute.
Ona. Our fifth President, Honorable Raila Amolo Odinga, the CSs, our able MPs, wakiongozwa na our able Member of Parliament Wangari Mwaniki, all protocols observed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ mwega nĩkĩo tũrabatara ahunjia. Mimi nasimamia on behalf of all the owners of matatu and all locomotive vehicles. Na kitu ya kwanza kusema ni kumrudishia shukran to our president in the first place, wakiandamana na our CS Macharia, our area MPs, sababu ya zile mabarabara juu sekta yetu huanga inaambatana na the road networks. Hiyo ni kitu yenye ilikuwa inatusumbua kwa miaka mingi. Magari zetu zilikuwa zinashindaga tu kwa garage, na I think hiyo ni shukrani utampelekea our president, sababu mabarabara zimetengenezwa kila pahali ukienda, barabara za lami. Wenye wanasema barabara hazijatengenezwa, I think hapo haelewi chenye tunasema. Juu kuna kitu moja ningetaka kila mtu aone. Kama mimi tangu nijijue na nianze kupata pesa, nilikuwa nalipa deni za mabarabara zenye zimejengwa mahali kwingine, lakini ila wakati wenye nimejengewa barabara yenye iko kwangu hapo nyumbani, kwa ile pesa hata ikisemekana ni ya mkopo, naanza kulalamika. In between my eyes, kweli sikuna shida. Kwa hivyo ile kitu tunataka, we have an engineer here, na huyo ndiye tunataka aendeleshe ile kazi our president alikuwa na. Ile kitu tungekuomba our fifth president, kuna mambo mingi imetutatisha kwa magari, spare parts. Spare parts ndio shinda kwetu. What we need, hata kama zikuwa ni bei kali, zikuwe genuine. And I think ukichukua ushukani hiyo kitu utatuangalilia. Good. Hiyo kitu ingine, kuna kitu moja ningetaka kusema with your permission please. Yeah. Kuna kitu moja ningewataka kuelezea, na ni watu wa Murang'a, the entire Murang'a ama Gema, wherever you be. Mwenye anasema our president hajafanya kazi, may I tell you this?
Hakuna president mwingine amefanya kazi na devolution apart from our President Uhuru Kenyatta. Yes, let's be realistic. Ione hivi kwa hii njia. Wewe uko na mshahara ya 20,000. Uko na watoto wawili. Unawasomesha vizuri. Dada yako akuletee watano. Your brother akuletee watatu. Jirani yako akuletee wanne. Wakue 20 kwa ile 20,000. Surely, how can you manage? Lazima labda uende ukope ama ndio hao watoto wakule na washibe. That's where we are more about the devolution. Uhuru alipewa the 47 counties. I think tuko pamoja. Akapewa the 27 counties. And to implement all this, hiyo ni kazi amefanya. Tukiona barabara zimejengwa, poles zimejengwa, surely, let's be realistic. Kitu ingine niwaambie ya mwisho, with your permission. Mimi ni mtu wa Catholic. Na yule Pope mwenye anaongoza more than 5 billion people, huyo he is now turning almost 90 something. And you are very comfortable with him. Baba, Your Excellency, we are very comfortable with you in our own sector. Na tukimuona pahali amekaa, with your permission, I think we can see the light. We can see the light with somebody close to him. Yeah, so much close to him. Kuna wakati alikuwanga MP wa Gatanga, watu wengine walikuwa wanaenda benchmarking huko. Na I think my able area MP, I think my area MP huko ndio ulikuwa umetembea na ukaona na wamefanya kazi. And I think all the MPs, they have done it. Surely, hongera, hongera, we are with you, our president. Thank you.
Thank you very much. Tupigie makofi. Na sasa mimi nataka kumalizia hapo. Tumesikia wazee, tumesikia wanabiashara, nimeona the Daughters of Mountain wako hapa pia. Na everybody here is a leader, and I'm getting many requests, Baba, that they would want to speak. But because we can't speak all of us, we selected only a few people. Na wa mwisho kabisa alikuwa ni Canon Karanja. Tunafika hapo Canon Karanja, wewe ndio utamalizia, ndio I hand over to my colleague, ndio sasa tuende ama aongee mwisho ndio aombee baba. Canon uko wapi? Good. Ataongea mwisho ndio afanye maombi. Kwa hivyo nataka ku hand over to Mheshimiwa Duarte ndio aendeleze hiyo nafasi ingine ya politicians. Weroria Maina kama ndani kwaria. Tiga kuruga mbere ya ndarama.
Nĩekwaria, ataongea. Asante sana, tupigie Sabina makofi.
Nekwaria. Haya, na DJ ndio tuende kwa hiyo phase ingine.
Makofi ile ya kilo.
Nataka wawili we guku. Chege wawili weko. Chege wawili uyu he haha. DJ upige wimbo moja for one stanza na kifushi ado maine hanini niguo tuthie the political voice kutoka hapo.
Ndio tuanze siasa sasa.
Aya, no tũrũgame twĩnogore hanini, o hanini tu ũguo, o hanini.